14, siku ambayo katika jiji la Nairobi ule mpango mpya wa kukatiza nauli kupitia mfumo wa kielektroniki ulitazamiwa kuanza, lakini kwa kishindo kikubwa mpango huo haujaanza kama wanahabari wenzangu walivyofuatilia taarifa hiyo. Na pia kwenye kauli yako leo tunakuuliza swali, je, unadhani Wakenya wako tayari kukumbatia mfumo ama mifumo ya kisasa kielektroniki ambayo inawasaidia katika kurahisisha shughuli zao? Kwa mfano kama unadhani Wakenya wako tayari kukumba mfumo huo wa kielektroniki katika ile hali ya kulipa nauli? 22155 mtazamaji, ndio nambari ambayo tutakuwa tunaipeana ya SMS, ukianza na neno ndio au la, ufuatilizie na sababu fupi tu ni kwa nini, ama vile vile unaweza kutupata kutupitia @KTN Leo na vile vile @KTN Kenya, bila kusahau @AliManzu. Hizi ni taarifa za KTN Leo na sasa ndio zinaanza.
Story ya cashless itakuwa inconvenience because saa zingine unastahili kuwa na do kwa mfuko.
Ni karaha kwa wahudumu, furaha kwa wamiliki, huku serikali ikianzisha mpango wa kulipa nauli kwenye matatu kwa njia ya elektroniki.
Toka Mandera sababu hakuna security. Na hatutaki tusikie ati kuna mtu mwingine anasema replacement.
Serikali yazidi kukosolewa kuhusu usalama, huku walimu wanaohudumu kaskazini ya nchi wakitangaza kutorejea shuleni.
Saa instead of mimi kulala, mimi nilikuwa na chora chora. And then sasa prefect, class prefect akaniandika noise maker, ati I'm making noise with pencil.
Hatimaye ni mwanzo mpya hapa KTN Leo wa kukuletea makala maalum kila siku, ikiwa Jumatatu tunapeperusha elimu na taaluma.
If we decide that football should be managed as per the FIFA statutes, that is, we are not going to negotiate on it.
Na michezoni, FKF yasema msimamo wake wa timu 18 hautabadilika. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Shambulizi la Mandera ambapo Wakenya 28 walipoteza uhai wao limeendelea kuzua hisia kali miongoni mwa Wakenya. Hii leo basi muungano wa walimu nchini KUPPET umesema kuwa walimu ambao walionusurika kwenye shambulizi la Mandera hawatorejea huko na wanataka tume ya kuajiri walimu nchini yani TSC kuhamisha hadi maeneo mengine ya humu nchini. Nacho chama cha ODM vile vile kimetoa wito kwa serikali kulichukulia swala la usalama kwa umakini mkubwa. Mary Kilobi na taarifa hiyo kwa kina.
KUPPET power. Power. Teachers must not go back to Mandera.
Mandera. Wanatoka Mandera na hawatarudi Mandera.
Ni kauli ya viongozi wa chama cha KUPPET kufuatia ongezeko la mashambulizi katika eneo la kaskazini ya nchi. Chama hicho cha walimu wa sekondari na vyuo kinakosoa habari kwamba usalama umeimarishwa na kuwaagiza wanachama wake kutorejea kazini mwezi Januari.
Wasirudi Mandera Januari, na Teacher Service Commission iwapatie uhamiaji sehemu zingine ambazo ziko na security kulingana na code of regulation.
KUPPET inasema walimu wamekuwa wakikumbana na changamoto chungu nzima wakitoa huduma zao hasa Mandera.
Hawa walimu wanashurutishwa kufanyia mtihani wanafunzi, na Teacher Service Commission haisemi, Ministry of Education haisemi, wacha sisi tuseme kama KUPPET. Hawa walimu vile mnawaona hivi wakikaa kwa kiti, mfanyikazi wa shule kama groundsman akipita anawaambia wasimame, mfanyikazi groundsman akae chini.
The things that teachers undergo in Mandera are grievous. And if we were able to tell them one by one, you'll be shocked. Most of these teachers, some of them have been beaten by students. Beaten. What you can't believe. And sometimes when you go and report the case to the police, nothing happens.
Na viongozi wengine wameendelea kuikashifu serikali kwa kile wanachokitaja kuwa utepetevu katika kumhakikishia mwananchi usalama.
We instead call on the Chief of General Staff, General Joseph Karangi, to equally take responsibility For the failure of the military to protect Kenyans from external attacks.
Na huku shambulizi la Mandera likiendelea kuzua mjadala mkali, familia moja mjini Garissa imeponea kifo usiku wa kuamkia leo baada ya watu wasiojulikana kurusha guruneti karibu na nyumbani kwao. Watu wawili walijeruhiwa katika shambulizi hilo. Mary Kilobi, KTN Leo.
Mtazamaji, katika taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele, hakuna gari litakalopewa leseni iwapo halina mfumo wa malipo ya pesa ama ya malipo ya nauli kwa njia ya kielektroniki. Hii ndiyo kauli ambayo ilitolewa mapema hii leo na waziri wa uchukuzi katika uzinduzi wa mtambo wa Pepea utakaotumiwa katika kulipia nauli kwenye magari ya uchukuzi wa umma. Mfumo huo mpya unanuiwa kupunguza visa vya ufisadi, ikiwemo kuhongwa na kwa maafisa wa polisi pamoja na serikali kuweza kukusanya ushuru kutoka kwa sekta hiyo ya usafiri. Mwanahabari Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Kila unapoabiri gari la umma ni ada kulipa nauli kwa njia ya kumpa kondakta pesa. Hata hivyo, mtindo huu utabadilika.
Officially opening the KCB Prepare Car.
Mapema hii leo, washikadau katika sekta ya uchukuzi wakiongozwa na Waziri Michael Kamau wamezindua rasmi mtambo mpya wa elektroniki maarufu kama Pepea. Ni mtambo ambao utatumiwa katika magari ya umma hapa jijini.
In order for the SACCOs to achieve this, it will be necessary for them to organize themselves and formalize their financial systems. The cash-light system is a perfect point to start from.
We see boys, the boys Mtakaukiwa. We see Kanjo Mtakaukiwa. We see many other stories that actually justifies the losing of close to 30% of revenue collected.
Kadi hii ya Pepea ni moja kati ya kadi ambazo inatarajiwa kutumiwa kulipia nauli katika magari ya umma. Lakini licha ya kadi hii kuweza kutumika katika magari yote ya umma, bado kuna wale walio na shaka kuhusu mtambo wenyewe.
Alafu hii story ya cashless itakuwa inconvenience because saa zingine unastahili kuwa na do kwa mfuko. Pengine unaweza enda, pengine uko na gari, uguze gari ya msee, huna hiyo do kwa mfuko. So utabidi ufanyaje na hauna cash kwa mfuko? Hizo ndio challenges zenye zitakuwa zina rise.
Zaidi ya mashirika 100 matatu yaliyo chini ya chama cha matatu hapa nchini yameitikia mwito huo, mwito ambao unazidi kuibua hisia tele.
I'm sure once we have many service providers, the commissions will definitely get to a place where we'll all agree.
Serikali bado haijakuja na hiyo strategy ya kuelimisha wananchi vile tutatumia hiyo machine. Pili, na hao watu wa matatu lazima hizo vitu iwe na one supplier.
Ni mtindo ambao wahudumu katika sekta hii wanakiri kuwa itachukua muda kuweza kuubadili, lakini licha ya changamoto zake, washikadau wanakiri kuwa huu utakuwa mwamko mpya katika kubadili sekta hii ya uchukuzi. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo kwenye swali la kauli yako. Basi je, unaunga mkono matumizi ya mfumo huu mpya wa malipo ya nauli almaarufu wa ama kwa njia ya elektroniki? Je, unaunga mkono matumizi ya mfumo mpya wa malipo ya nauli kwa kutumia njia hii ya elektroniki? 22155 ndio nambari yetu ya SMS. Ukianza na neno ndio au la, ufuatilizie na sababu fupi tu. Nambari ni 22155. Unaweza kutupata pia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter @KTN Leo, @KTN Kenya, bila kusahau @Ali Manzu. Alafu tutakupa majibu sahihi baadaye, yani matokeo ya kauli yako na kusoma baadhi tu ya zile jumbe ambazo umeweza kuzituma kwenye mizani ya kauli yako. Tuendelee na taarifa nyingine ambako Kenya imeungana na mataifa mengine ulimwenguni kote kuadhimisha siku kuu ya vita dhidi ya ukimwi ulimwenguni. Kauli mbiu ya sherehe za leo ni kuondoa kabisa unyanyapaa na maambukizi katika jamii. Mwanahabari Elvis Kosgei anatupa taarifa ya sherehe hizo katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Katika kaunti ya Nakuru, wakubwa kwa wadogo waliungana kuadhimisha sikukuu ya vita dhidi ya ukimwi.
There are 96,693 people living with HIV in the county, with 51 of whom 51 are in care and 3% are being children. The highest burden of HIV in Nakuru is Nakuru Central, which constitutes East and West, with 21,180, Naivasha 14,229, and Kuresoi with 13,319, with the largest With the least being Subukia with 4,851 people living with HIV virus.
Gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua kwenye hotuba yake iliyosomwa na afisa mkuu wa afya Samuel Mwaura amedokeza kuwa japo kwa jumla taifa limepiga hatua katika kiwango cha watu wanaojitokeza kupima ukimwi, kaunti ya Nakuru bado imezembea. Katika kaunti ya Bungoma, Gavana Kenneth Lusaka ameongoza wakazi katika uwanja wa Posta mjini Bungoma, ambapo amesema serikali yake imeweka mikakati kabambe kwa shughulikia waathiriwa wa maradhi hayo.
Today, as we commemorate the World AIDS Day marking 30 years of the national response to HIV in Kenya, let us silently remember those who have lost their lives to HIV and AIDS. And I want to assure you that katika kazi za county, we are not going to discriminate anybody because of being HIV positive. Kila mtu apewe nafasi yake, afanye kazi, because people have lived with HIV for many years.
Hafla kuu ya sikukuu hii imefanyika mjini Machakos, ambapo wakereketwa mbalimbali wa kukabiliana na janga hilo wamekutana kutathmini harakati hizo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuondoa kabisa unyanyapaa na maambukizi ulimwenguni. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Mtazamaji, tarehe mosi mwezi wa Disemba ambao ni siku hii ya leo, ulimwengu mzima huwa kama kawaida ipo katika ile maadhimisho ya siku ya ukimwi na maambukizi ya virusi vya HIV. Lakini kwa Rachel Njoroge siku hii humaanisha kuwa ni mwaka mmoja zaidi katika vita vyake dhidi ya virusi vya HIV. Rachel ameishi na virusi hivyo kwa muda wa miaka 20, lakini hili halijakuwa kikwazo kwake, kwani kila siku anayoishi huwa ni siku mpya, na kwa sasa amejitolea kutoa ushauri nasaha kwa wengine kama yeye. Mwanahabari Saida Swaleh alipata fursa ya kuzungumza naye ili kupata ufahamu wa maisha yake.
Kwa utaratibu anameza dawa zake. Rachel Njoroge mwenye umri wa miaka 43 aliambukizwa virusi vya HIV na mumewe. Ilikuwa pigo kuu kwake wakati aligundua hali yake. Hata hivyo ni changamoto aliyoipokea licha ya misukosuko ya maisha. Ilipofika mwaka 1997 maisha yakamgeukia.
Tulikuwa tunaendea dawa Nyeri, huko inaitwa Mathari Hospital, na tulikuwa tunanunua dawa dosi ya 1 month 40,000. Tulikuwa na mali tukauza ikaisha kwa kununua zile dawa za ARVs. But by then yeye Judy anagonjeka ndiye alikuwa anakunywa, mimi sikuwa nakunywa kwa sikuwa mgonjwa. Hata hii wakati wote naona madaktari walinidanganya mimi si mgonjwa.
Mwaka 2000 mumewe akaaga dunia kufuatia mkumbo wa kifua kikuu, akiachwa nyuma na mzigo wa kuwalea watoto watatu. Kwa kudra za Maulana, watoto wake wote waliponea kupata virusi vya HIV.
After that nilikaa kwa hiyo kanisa kwa miaka 4 hivi, wakanifukuza. Ninaleta aibu kwa kanisa juu ya virusi, naongea kwa virusi hadharani, so nikafukuza kwa ile kanisa.
Utu wake mzima ukawekwa kwenye mizani, ikabidi avikwe taji la mama na baba wa boma.
Mmoja tu alinitembelea, mimi sikuwa na consent ati kwamba mwanaume akinitembelea anything can happen because I was very strong in faith. But we had sex and I got pregnant. After that ilinipea stress. Na ndio nikaamua hii silei. Vile nimepata shida nikilea hawa watoto, siongezei mwingine. Na nikaitoa. Kuitoa, sikuitoa na expert. Yule mwenye alinipea zile dawa nilipewa tembe mbili. Haikuwa the complete dose ya kutoa ile mimba iweze kutoka yote. Nilibleed for 2 months. Miezi 2 nikibleed, nikibleed mpaka nikachange color. Hali ya kurusi ile damu nilikuwa na rusi. CD4 nina rusi.
Hapo basi ndipo alipata mwamko.
Kutoka hapo nikaamua, ndio kusiwe na mama mwingine atafika kiwango yenye nilifika, I will be an ambassador wa kuelimisha wamama kujizuia hali ya kupata mimba usioipangia.
Takwimu kutoka shirika la afya duniani WHO linaonyesha kuwa watu milioni 75 wameambukizwa virusi vya HIV huku milioni 36 wakifariki kutokana na virusi hivyo. Inakisiwa kuwa kila kati ya watu 20 kutoka bara Africa, mmoja ana virusi hivyo.
Virusi hatusemi ati ziwezi pona, lakini zinakusumbua venye ziko zitaziweka kwa akili. Lakini ukitoa na uone ni hali ya kawaida na umanage venye unaambiwa, virusi si kitu ya kustua.
Kwa sasa Rachel anaishi maisha yake na imani tele, anauza vikapu vya shanga ili kujimudu na kuimudu familia yake. Saida Swaleh, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo na kuchukua mapumziko kidogo tu, lakini baadaye nitarudi na taarifa zaidi. Usiende mbali, pata kamusi ya leo. Kamusi ya leo inaangazia neno mikogo. Hizi ni mbwembwe katika kuvaa, kwenda au kusema. Mfano katika sentensi, vijana wa siku hizi hupenda sana kuwa na mikogo tofauti na kizazi cha hapo awali.
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye makala maalum ambayo yatakuwa na kujia kila wiki, na kila siku ya wiki kutakuwa na makala tofauti. Kwenye awamu ya kwanza basi ya makala ya elimu na taaluma ambayo yamerejea tena na ambayo yatakuwa yakija kila siku ya Jumatatu. Hii leo tunaanza na eneo la Nyanza ambapo mhariri wetu katika sehemu hiyo Franco Tieno alipata fursa ya kukutana na Collins Okello, msanii ambaye kipawa chake cha uchoraji kilimpelekea hadi katika Ikulu na kuweza ama kupata fursa ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta.
Jogoo anapowika, Collins Okello yuko tayari kwa kazi yake aipendayo. Ndiposa elimu na taaluma inafungua ukurasa wake katika kaunti ya Kisumu. Okello ni kijana aliyedhihirisha talanta maalum ya uchoraji. Mwanzo kufahamika kwa upana ni pale alipomchora Rais Uhuru Kenyatta. Tunamtembelea nyumbani kwao mtaani Nyawita. Amekolea kwenye uchoraji, sio wa kubahatisha wala kubambanya, ni usanii unaofichua kipawa cha moyoni. Collins anaienzi penseli yake.
I've always had fetish for pencils, yeah? Mimi hupenda sana kutembea na pencil, maybe a book, paper. Sasa nikiona kitu imenifurahisha nachora.
Aligundua talanta yake akiwa katika umri mdogo.
I was in primary school class 3. Umejua kitambo watoto walikuwa wanawekwa afternoon classes, watu wanalala. Watoto wanawekwa wanalala. Sasa hiyo ilikuwa kama lesson. Sasa instead of mimi kulala, mimi nilikuwa na chora chora. And then sasa prefect, class prefect akaniandika noise maker. Ati I'm making noise with pencils. Akanipeleka kwa mwalimu. So mwalimu akaniitisha kitu nilikuwa nachora, akafurahishwa. So instead of punishing me, alinipatia 100 shillings.
Mchoro wake wa hivi majuzi ulimgusa Rais Uhuru Kenyatta, akapata simu kutoka kwa rais mwenyewe. Hakuamini, na hapo ndipo nyota yake ikaanza kung'aa.
Kwanza nilitembea na rafiki yangu fulani, nikamwambia my friend, mazee ni chune kabisa, nataka niamke kwa hii dream.
Collins anasema kwamba siri ya kufanikiwa kwenye kazi yote ile ni kuifanya kwa umakini.
Originality sells like hotcake. So hiyo combat ya president, na umejua ni ngumu kuchora, it took me more than 12 hours.
George Okello Ochimbo ni babake, anakiri kwamba makini alionayo kijana huyu ni kipaji kutoka kwa Mungu.
Akiwa form 2 Kisumu Boys High School alinichora mimi mwenyewe na akachora mama yake hapo sasa.
Mamake anasimulia jinsi alivyogundua talanta ya mtoto wake kwenye umri mchanga.
Akiwa nursery alikuwa mdogo sana, vile alikuwa anaenda shule, saa zingine wakitoka anakuja, wakati anakuja lunch, hata akiona tu mtu hivi anafanya kitu, anachukua karatasi anaanza kuchora, alafu anakuonyesha huyu ni nani, na utaona ni kama ametoa sura ya huyo mtu kabisa.
Because the presidency regalia ilinipendeza, ni military wear, I think it was artistic. So nikaichora and then mi huweka kwa Facebook. Then nika login jioni, kulogin nikapata imeenda viral. The first personality mwenye alinipigia ilikuwa Jeff Koinange. Yeah, ali ask, when are you drawing me? Who am I?
Collins amehitimu masomo ya chuo kikuu alikosomea uchumi na biashara katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Kila anayefanikiwa kwenye taaluma yoyote huwa na kichocheo. Je, msisimko wa Collins ni gani?
Kuna this guy wa kitambo sana, alikuwa anaitwa Leonardo da Vinci. I liked, he was a perfectionist. And alafu nini yake, it was more science oriented. So ana resound na my style of art.
Simwachi Collins hajanisimulia furaha yake ya kwenda Ikulu kwa mwaliko wa rais.
Sasa vile niliingia na nakumbuka those security guys, unajua kuna so many security checks. So those security guys walikuwa wanauliza niko na weapon gani, nikamwambia I only have a sharp pencil.
Mama yake kunipigia simu akanieleza ati unajua nini? Nikasema sijui. Akasema kwamba Uhuru amempigia kijana wetu simu, na pia Dennis Itumbi pia amempigia simu. Nilishangazwa sana.
Collins anasikitika kwamba Wizara ya Elimu ilifutilia mbali somo la uchoraji na sanaa katika mtaala wa elimu ya msingi, huku akisema kwamba hatua hiyo imekandamiza talanta nyingi nchini. Uchoraji ambao kijana Collins Okello aliuanza katika shule ya msingi ya Aria hapa jijini Kisumu umempa fursa ya kukwea hata zaidi na amekuwa maarufu katika siku za hivi majuzi, na alikuwa mgeni wa Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi alipompelekea rais mchoro ambao aliuchora mwenyewe, rais akiwa amevaa magwanda ya jeshi. Frank Otieno, KTN Leo, makala elimu na taaluma, jijini Kisumu.
Mtazamaji, kwenye meza ya KTN Leo michezo, shirikisho la soka nchini limedokeza kwamba makubaliano ya ligi kujumuisha timu 18 yalifanyika mwaka jana katika kikao cha Naivasha, na makubaliano hayo yalihusisha wawakilishi wa ligi kuu nchini, yani KPL. Mwenyekiti wa kamati ya kiufundi na mwanachama wa FKF Eli Mukolwe alipata fursa na kuzungumza na Hassan Juma katika makala ya Morning Express ya KTN.
Hatung'atuki na hatubadili msimamo ng'o, liwe liwalo. Huo ndio msimamo wa shirikisho la soka nchini kuhusiana na wazo la kuongeza idadi ya vilabu vya ligi kuu kutoka 16 hadi 18 msimu ujao.
We went to Naivasha, including All KPL.
KPL.
KPL was represented by Bob Munro and Jack Aguta. They were there. And even most all the stakeholders, we went to Naivasha.
And agreed.
We agreed.
Na iwapo KPL itaendelea na msimamo mgumu,
If we decide that football should be managed as per the FIFA statutes, that is, we are not going to negotiate on that.
kandarasi kati ya ligi kuu na SuperSport inafika tamati yake mwaka ujao na imezua mdahalo na kimbunga kikali.
SuperSport is coming in not because of KPL. They are coming in because they are coming to sponsor a league in Kenya. Tomorrow, we can decide and say we are advertising for somebody else to come and manage the league on our behalf.
Hassan Juma, KTN Michezo.
Klabu ya soka ya Shabana FC mapema hii leo iliweza kuzindua sare zake rasmi za msimu ujao ambazo mashabiki vile vile watapata fursa ya kuzinunua kwa bei ya shilingi 1,500. Huku hayo yakijiri, kampuni ya Safaricom imetoa udhamini wa shilingi 750,000 kwa minajili ya mbio za Imenti Road Race zitakazoandaliwa wikendi hii. Hayo yote ni kwenye mkusanyiko wa taarifa za michezo.
Shirikisho la riadha nchini Athletics Kenya limedokeza kuwa litazindua kamati andalizi la mashindano ya mbio za chipukizi ya mwaka wa 2017 baada ya Kenya kupata kibali hicho kutoka kwa shirikisho la riadha duniani IAAF. Kiplagat aliyesema haya alipopokea udhamini wa shilingi 750,000 kwa minajili ya mbio za Imenti Road Race zitakazoandalia Desemba tarehe 7. Wakati huu waandalizi wameongeza taji kuu kutoka shilingi 50 hadi shilingi 80. Mbio hizo zitaanza katika eneo la Egoji na kukamilika katika uwanja wa michezo wa Nkubu.
Meru County has been very active in the promotion of athletics. And we are requesting all other counties to be in the forefront. Now that counties are governments of their own, they should be able to promote sports in their own areas.
Klabu ya soka ya Shabana mapema hii leo ilizindua sare zake rasmi za msimu ujao ambazo mashabiki watapata kwa bei ya shilingi 1500. Shabana ilipanda daraja hadi ligi ya KPL pamoja na klabu ya Rangers. Victor Ogale, KTN Michezo.
Vilevile hii leo mtazamaji, tulikuwa tumekuandalia makala mapya ambayo yatakuwa yanachambua michuano ya ligi za bara Europa, na hii leo mwanahabari Hassan Juma anaangazia klabu ya Uingereza ya Manchester United dhidi ya Stoke City kwenye mchuano wao hapo kesho.
7 9.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji hapo nyumbani, karibu katika makala haya ya Sports Pesa, ujishindie angalau pesa, manake weekend ndio hiyo anza kubisha hodi. Na uchambuzi huu wa leo siko peke yangu, manake mbuzi sitaki kumla peke yangu, bali na mwenzangu, mchambuzi mwenzangu Harold Ndege. Ukiangalia ligi ya Uingereza, kipute cha ligi ya Uingereza, Chelsea wako kileleni. Je, unahisi kwamba ifikapo mwezi wa Aprili pengine huenda wakatoa taji hili?
Timu ya Chelsea iko na mkufunzi ambaye ako na ujuzi wa kutosha, iko na mkufunzi ambaye anataka kushinda.
Naam.
Yule mkufunzi yani Jose Mourinho amechukua wachezaji fulani akaweka kwenye kile kikosi.
Naam.
Amechukua Cesc Fabregas, amemchukua Diego Costa, akachanganya, akachukua ujuzi wa Didier Drogba.
Mtazamaji wetu wa Sports Pesa pale nyumbani angependa kujua, je, uchanganuzi huu haswa michuano hii ambayo inachezwa tarehe 2 Disemba itakuwa vipi?
Ndio.
Manchester United msimu jana walimpiga kalamu kocha wao Van Gaal, kunradhi, David Moyes, wakamsajili huyu Van Gaal, lakini kidogo wanaonekana kana kwamba wanasuasua, matokeo yao kidogo ni duni, maanake kwa sasa ukiangalia jedwali, msimamo wa jedwali ni kwamba kuna nafasi ya 4.
David Moyes, Van Gaal.
Je, wahisi kwamba dhidi ya Stoke tarehe 2 watajikwamua?
Mimi nafikiria ya Manchester na Stoke, Manchester watambwaga yule Stoke City kwa sababu wako na wachezaji wa kutosha, ila wako na wachezaji ambao wako na majeraha kidogo.
Na kina Daley Blind wale
Nafikiria kwamba wakati wanapokuwa wanaingia uwanjani kuna wachezaji wale ambao watakuwa wameshakwisha recover, watakuwa pale tayari, washarejea kutoka, watakuwa tayari kucheza pale.
washarejea kule katika ngome ile,
Na nafikiria nikiangalia kikosi cha Manchester United na Stoke, nikijaribu kulinganisha na Stoke pia hawajakuwa wakicheza vizuri hapo awali.
Na Stoke.
Mimi nafikiria kwamba Manchester atambwaga Stoke. Sisemi hivyo kwa sababu mimi ni shabiki wa Manchester, najaribu tu kulinganisha hizi timu mbili.
Mashabiki wetu
Kwa shabiki wa SportPesa ni muhimu wajue ya kwamba kuna hii mchezo wa SportPesa. Unaweza weka beti yako ya 100, ya 200, ya 300. Tuko na ile pale kwenye mtandao, unaweza enda kwa sportpesa.com, unaweza jisajili pale. Tumia 1000, tumia 100, tumia 10,000, lakini hakikisha umeweka beti yako kabla mchezo kuanza.
KTN Leo Michezo.
Mtazamaji, kwenye swali la kauli yako kabla ya kutamatisha, tulikuwa tunakuuliza, je, unaunga mkono mfumo mpya wa kutozwa nauli kupitia elektroniki hususan kwenye matatu? 34% wanasema ndio, kwa 36% wanasema la. Naanza na wale wako kwenye mtandao wa kijamii. Robert Ndungu asema nauli kwa kadi. Ali Manzu, la, mfumo huu utawaacha waliozeeka pamoja na watoto, bila shaka watoto katika harakati za kwenda shuleni. Mmoja hapa anasema ndio, ufisadi utaacha na hiyo kitu ni kitu chema kabisa. Linda Mwendwa, asante kutoka Meru. Vile vile wengi tu waliozungumzia masala ya ufisadi pia anasema mimi la, mapato yangu ni madogo sana, ina maana nitaendelea kutaabika. Bila shaka huyu ni Mkenya ambaye anauliza swali la, siungi mkono kwa sababu madere watakula wapi? Dereva huyo pia yualalamika ataendelea kula wapi? Na mtazamaji, basi wa mwisho hapa anasema siungi mkono mfumo wa kulipa nauli kielektroniki kwa sababu makanga wa steji hawatakuwa na njia ya kulipwa na watabadilika na kuwa wezi, wizi wa mabavu sasa. Asante sana Nafas Asava akiwa katika kaunti ya Vihiga ambaye ametutamatishia taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, shukran sana tu kwa wote ambao wameshiriki kwenye kauli yako na vile vile kupitia mtandao wa kijamii. Kesho ni siku aisee. Kumbuka leo tulikuwa tunaadhimisha siku ya ukimwi ulimwenguni. Sina la ziada, kwaheri kwa sasa.